Tulikuwa tumekubaliana jambo moja mwanzoni kabisa mwaka 2015. Mzee Warioba yupo, atathibitisha hiki ninachokisema. Mzee Warioba alimaintain msimamo wake kwamba katiba ni muhimu sana, na mara kadhaa, sio mara nyingi, mimi nilikuwa go between Mzee Warioba upande mmoja na mgombea Magufuli upande wa pili. Mzee Warioba anasema mwambie mgombea katiba. Nitawaambia jibu moja Magufuli aliwahi kusema, akasema POLEPOLE, mwambie mzee anielewe, hapa sijapata urais. Nikianza kuongea mambo ya katiba mpya saizi, kwani nyinyi hamjui waliozuia katiba mpya ni nani? Nikianza kuzungumza katiba mpya hapa, hawa wana uwezo wa kuungana wote wakanizuia. Saizi ni kama niko naoga mtoni, kaptula na shati langu liko kule nje. Hivi nianze kuongea katiba mpya, wakichukua kaptula na suruali nitatoka humu mtoni. Huu mfano alinipa vile vile, nimemrudishia story mzee Warioba. Akashinda 2015. Imefanyika tathmini, tukasema kwa nini tulishindwa kupata katiba mpya? Utagundua ubinafsi wa viongozi. Kwa sababu gani ubinafsi wa viongozi? Kwa sababu kile kilichokuwa wananchi wamesema tuwatie kitasa cha kutosha cha maadili na miko ya viongozi ndicho walichoondoa. Kwa viongozi ndio tunakuwa sisi tuwashikishe adabu, ili siku tunaandika katiba hakuna mtu ataweka mikono yake michafu hapo. Ndicho kilichotokea. Magufuli ameingia, watu hawajashikishwa adabu kwenye nchi hii. Tuwe wa kweli wa rohoni. Kila mtu alikuwa kama ofisini. Mimi nimefanya kazi serikalini chini ya Magufuli. Unaweza ukatizama ile picha ya Magufuli hivi ukajisikia kuna mafaili hujamaliza kusaini, ukaanza kukimbia kusaini. Ukitazama picha ya Magufuli hujasikiliza, utakimbia kwenda kusikiliza watu. Tulianza kutengeneza nidhamu, ina element ya woga. Tunamuogopa Mungu, lakini nidhamu ina ka element ka woga kwamba nisipofanya hivi nitachukuliwa hatua, nitapewa adhabu, nitapewa adhabu. Kwa sio uoga ule wa Mungu, hapana, ni uoga wa adhabu. Nidhamu kuna ka element ka kujua nisipofanya hivi nitachukuliwa adhabu. Na Magufuli alifanikiwa sana kwenye hilo eneo. Kaendelea, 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 na mpango wake ulikuwa shikisha adabu miaka 5, toa maendeleo kwa watu. Katiba anaandika rais anayeondoka. Kwa kutoka 2020 mpaka 2025 ndio ilikuwa design ya kupata katiba mpya. Magufuli anaondoka. Mungu akampenda 2021, yani miezi mitatu kalenda hii 2021 imeingia. Sasa yale yalikuwa yamepangwa pale tena, mimi nitasema sasa hapo mimi ndo nakurudisheni ninyi mnaofuatilia kipindi saa hizi, lakini nachosema hapa.